Yeah, ewo. Cairo Intertrade naamini hao ndo wakali wa kukuagizia kila mizigo hadi magari, kila chocho kuna pini, tupe posho uende mjini, mteja jisikie mfalme, we gon' get it. Na nataki kuendesha gari ya ndoto zake, tupe kazi tuilete gari ya ndoto zako. Kampuni ziko nyingi, la Cairo ina raha yake, ukiagiza wiki haikati, kila mteja anapata mzigo wake. Pa, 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 pa.
Jisikie mfalme,
Yeah.
jisikie mfalme,
Cairo Intertrade, what up?
jisikie mfalme, jisikie mfalme.
Tuna gari aina zote mpaka aina za vijiko.
Hello, hello, hello mabibi na mabwana, this is Mr. SABYY kutokea CAIRO INTERTRADE Co. Ltd. Leo tupo katika episode nyingine hii ambayo unaiona nyuma yangu hapa inaitwa Land Rover Range Rover Sport. Hii ni gari ya mwaka 2011 ambayo imefika na tayari tumekwisha kuikabidhi kwa mteja wetu. Hivyo ungana na mimi niweze kukuelezea sifa kadha wa kadha ambazo zinapatikana katika Range Rover Sport hii, ili mradi wewe kama unahitaji kuagiziwa gari kama hii hapa au unahitaji tukusaidie manunuzi ya gari kama hii au gari ya design yoyote, uweze kuchukua namba zetu tuweze kukusaidia kwa huduma hiyo. Naomba nikukumbushe ofisi zetu zinapatikana Dar es Salaam Posta, mtaa wa Samora Avenue, jengo linaitwa PSSSF SAMORA House. Tupo ghorofa ya 6, Wing A, chumba namba 3. Karibuni. Watazamaji wetu, katika magari ya Land Rover wana lineup ya magari mengi sana, lakini hizi Range Rover ni moja ya gari ambazo zinafanya vizuri duniani kote na kufanya watu wengi wapende kuzinunua. Japokuwa wana magari ya aina nyingine kama Discover ambazo nazo zina model tofauti tofauti, lakini Range Rover kama Range Rover zimekuwa ni gari pendwa kwa watu ambao wanakuwa wana status zao ambazo wanataka kuonesha kwamba kweli sisi maisha tumeweza kuyapatia. So naomba kwanza tuanze kuweza kuidadavua gari yetu hii hapa kuanzia muonekano wake wa mbele na kisha baada ya hapo tuende katika muonekano wa ndani. Tukianzia katika upande wetu wa mbele hapa, cha kwanza gari yetu ina shughuli kubwa kabisa ambayo inakuwa inawezesha hewa kuweza kuingia ndani, lakini mbali na hizo shughuli, lakini ina taa ambazo ni za kisasa ambazo ina daylight ambazo hizi unaweza ukaziweka zikawa automatic, mchana zinakuwa zinawaka, lakini pia unaweza ukazitoa kama hutaki ziwe zinawaka. Lakini tukiachana na hizo pia hizi taa zake pia ni tunaita ni adaptive headlight ambazo ukiwa unakata kushoto kama umeseti iwe automatic, manake hiki kama kigoli katikati hapa kinakuwa kinageuka upande wa kushoto, lakini pia kama unakata upande wa kulia kinakuwa kinageuka upande wa kulia. Tukiachana na hivyo vitu, hapa mbele kuna kama vidude fulani hivi vyeusi vyeusi vinaonekana. Hizi hapa zinaitwa headlight washer. Hii unavokuwa unaweka, unavokuwa una press maji yako ya kuosha kioo, lakini pia hizi pia zinakuwa zinatoa maji kwa ajili ya kuosha taa. Hii ni feature nzuri sana ambayo inakusaidia wewe especially unapokuwa katika matope, unavokuwa unaosha kioo chako cha pale mbele, lakini at the same time pia unakuwa unaosha taa zako hizo. Lakini pia mbali na hapo, gari yetu imekuja na sensa nne upande wa mbele, ambapo ya kwanza iko hapa, ya pili iko hapa na kwenye engo za kule. Mbali na hayo pia gari yetu imekuja na fog light fulani hivi ambayo ni kali na ya kisasa kabisa. Huu ni upande wa mbele wa gari yetu kama ambavyo unaweza ukajionea. Usisahau nimekuambia hii ni gari ya mwaka 2011. Tukiingia upande wa ndani nitaweza niwaoneshe tofauti ya gari ya mwaka 2011 na modeli za nyuma ikoje. Lakini naomba sasa tuzunguke kwanza upande wa nyuma tuweze kuona kwanza nyuma pia inaonekanaje. Let's go. Sasa huu ndio upande wetu wa nyuma wa gari yetu. Cha kwanza hii hapa ni Range Rover Sport HSE. Baadaye nitaweza kuelezea maana ya hii HSE inamaanisha nini, lakini hapa ni Sport. Pia nitaweza kuelezea tofauti ya Sport pamoja na vitu vingine. Kabla hatujaingia huko, cha kwanza huu ndio muonekano wake wa nyuma, muonekano fulani hivi ambao umejaa, tunaita umekaa kitajiri, kwa sababu hizi ni gari Kama moyo wako ni mdogo, bado hii gari inabidi uachane nayo. So leo tunaongea vitu vya kitajiri. Hii ambayo inaonekana hapa, ikiwa wewe mtazamaji unaiona katika gari yoyote, hii hapa inaitwa hook. Hii kazi yake ni kuvuta gari nyingine, kuvuta tela au kuvuta kitu ambacho kuna wale watu ambao unakutaga labda wana kitela cha mbwa, wana kitela labda cha kubebea boti, kwa hiyo wanakifunga kama hapa ndo unakivuta. So hii ndio kazi yake. Lakini pia upande huu wa nyuma nao una sensa nne, ambapo ni sensa ya kwanza hapa, ya pili hapa na kwenye kona za kule. Kazi ya hizi sensa za mbele na za nyuma ni kwamba mtu anavyokuwa amekaribia gari yako inakuwa inakuonesha ndani kwenye screen yake kwamba kuna object ipo karibu na gari. Kwa hiyo inakusaidia wewe dereva usiweze kugonga, kwa sababu ndani inakuwa inakupa alarm. Kwa hiyo kama mtu yupo kwenye kona ya hapa, manake kule kwenye dashboard itakuwa inakuonyesha kwamba kuna object katika kona ya kulia upande wa nyuma na vile vile kwa upande wa mbele. Lakini tukiachana pia na hivyo, hii gari yetu hii mlango wake huu wa nyuma ambao ni mlango wa boot tunaita, unafunguka mara mbili. Maanake unaweza ukafunguka nusu na unaweza ukafunguka wote. Kwa hiyo ukitaka kufungua nusu, unafungua kama hivi. Umenipata? Kwa hiyo maana yake hapo unakuwa unaweza ukapanga vitu vyako ni nini unavyotaka na ukamaliza ukafanyaje? Ukafunga. Okay, na ukitaka kufungua mlango wote huu hapa, manake hapa kuna button ya kubonyeza ambapo unaibonyeza hii button, lakini at the same time unashikilia hapa alafu ndio unanyanyua juu kama yes, kama hivi ambavyo unaweza ukaona. So hiyo ndo namna ya kufungua milango ya Range Rover zote ambazo wametengeneza. Lakini tukija katika huu upande, buti lake ni kubwa ambapo linatosha kubeba vitu ambavyo ni vya wastani au vitu vingi ambavyo hata kama ni vizito vinatosha. Lakini kwa upande wa hapa pia wamekuwekea kuna power source ambayo ni ya volti 12 ambapo unaweza ukachomeka device yoyote. Kwa mfano siku hizi kuna hizi friji ndogo ndogo za ndani ya gari unaweza ukachomeka hapa, japokuwa gari yetu tayari ina friji, lakini unaweza ukachomeka labda chaja ya simu pamoja na device yoyote ambayo inatumia umeme ambao hauzidi volti 12. Lakini pia tukija katika upande huu wa chini na double exhaust ambazo zote zinafanya kazi, sio kama ni za uongo, hapana, zote zinafanya kazi. Kwa hiyo hii ni moja ya mashine ambayo ina nguvu. Sasa naomba twende upande wa ndani. Okay, sasa tuingie upande wa ndani wa Range Rover yetu. Cha kwanza, milango yake ni mizito, iko heavy yani mlango wenyewe ya. Na ukiachana na mlango, kabla sijaja huku, cha kwanza hizi material ambazo zimetumika katika kutengeneza dashboard yake, milango hii leather ambayo imewekwa hapa ni ile leather ambayo tunaita ni high grade, kwa maana ya kwamba sio zile ambazo baadaye zinakuja zinakatika katika na kuchanika. So hizi gari zimetengenezwa katika standard way ambayo kweli hata kama mtu unatumia pesa nyingi kuinunua, lakini mwisho wa siku unakuja una enjoy mali yako, kwa sababu kila kitu kiko katika standard na katika quality ya juu. So tuachane na hayo, tuje hapa katika mlango wetu hapa. Hapa kuna namba 1, 2, 3 na kuna herufi M, lakini pia kuna button ya kufungua na kufunga. Hii button ya kufungua na kufunga, hizi ni button kwa ajili ya kuunlock na kulock milango. Lakini hii 1, 2 na 3, hii hapa ni button kwa ajili ya kuseti memory ya siti. Wanaamini kwamba gari unavyoinunua hii, inawezekana wewe mume leo ukawa unaiendesha, kesho akaendesha mke, kesho kutwa akaendesha mtoto, lakini kila mmoja ana setting zake kutokana na yeye anavyotaka. Kwa hiyo wewe kama mwanaume unaweza ukabonyeza zako memory, hii M inamaanisha memory, ukabonyeza memory afu ukaweka namba 1. Hiyo namba 1 unaweza ukaseti kiti chako wewe kikaeje kutokana na standard yako ya kiti, labda jinsi unavyotaka kikubane mgongo, lakini pia unaweza ukaseti usukani wako ukae katika saizi gani jinsi wewe unavyotaka. Kwa hiyo hata mtu akiwa ameendesha gari yako, unavyokuja kurudi wewe, badala ya kwanza kusogeza kiti mbele, ukirudisha nyuma, kuseti usukani kulia na kushoto, juu na chini, wewe unachokuja unabonyeza tu memori yako ambayo wewe umeshajisetia kwamba mimi memori yangu ni namba 1, kwa gari yenyewe ina regulate vile ambavyo wewe umeshajisetia, maisha yanakuwa yanaendelea. Lakini mbali na hayo, pia gari yetu na step ambayo unakanyaga kama hivi, kwa sababu ni gari ya juu. Yes, unakaa kama hivi. Kwa ukiwa umeshakaa kwenye gari yako inakuwa imekubana kama hivi. Ni gari ambayo hata siti zake jinsi zilivyo, leza yake pia iko crusty, siti pia ziko katika katika quality nzuri. Kwa hiyo hata mtu unavokaa tu kwenye gari hivi mwenyewe unakuwa una feel kabisa kwamba yes, kweli sasa nimekaa katika Range Rover. Sasa hapa katikati kuna function nyingi sana ambazo ngoja tuelezee jinsi zinavyofanya kazi. Sasa hapa tuanze kuielezea dashboard yetu jinsi ilivyo. Cha kwanza, kama nilivyokwisha kusema kwamba dashboard iko classic sana, material yake yapo katika hali ya ubora kama ambavyo unaweza ukajionea kwenye picha, lakini hata kama ujionee kwenye picha basi sisi ni mashuhuda wa hili. Lakini mbali na hayo, hapa kwanza kwenye hizi kona za kwenye kioo ina airbag moja pale, ina airbag nyingine hapa. Hiyo ni kwa ajili ya safety. Tukija katika upande wa sound system, ukiachana na siti ambazo kuna speaker ambazo zipo katika milango ya kulia na kushoto, hii ya mbele bado kuna speaker nyingine iko hapa mbele. Kwa hiyo hizi hapa kwa mbele tu kuna speaker tatu, lakini pia nyuma nako kuna speaker mbili, kwa jumla ina speaker tano. Kwa hiyo mziki wake unakuwa ni ule mziki fulani ambao uko una power. Tukiachana na hayo, tukija hapa katika hizi ambazo zinaonekana hapa kwa mtu ambaye afahamu, hii ya katikati hii ni saa kama saa zingine, lakini pa hapa ina option ya kubonyeza menu ambayo inakuletea home, yani home menu kama home screen, hata katika simu zetu zinakuwepo. Lakini hapa ina option ya navigation kwa maana ya kwamba ramani. Hapa ina option ya music, hapo unaweza ukapeleka mbele ukarudisha nyuma. Hapa ina option ya information, hapa ina option ya simu ambapo ndio bluetooth yenyewe. Hapa ina option ya audio. Umeona? Tukija hapa, hii ni button kwa ajili ya kuwasha gari. Ukikanyaga breki unabonyeza start, unawasha gari. Hii hapa ni button kwa ajili ya kuwasha redio kama inavyoonekana. Tukija hapa, hapa ni sehemu ya kuweka CD, lakini hii ina heater. Kwa hiyo hii hapa ni button kwa ajili ya kuwasha heater ya upande wa kushoto ya siti ya mbele. Hii ni button kwa ajili ya kuwasha heater ya siti ya mbele ya upande wa kulia. Hapa ina button kwa ajili ya offload kama gari inaenda katika offload. Hii hapa ni double hazard. Umeona? Hizi zingine ni venti kwa ajili ya AC, ambayo AC yake unaweza ukaseti upande wa kushoto akana sikia joto sana, unasikia baridi sana, na upande wa kulia akana sikia temperature tofauti. Tukija hapa katikati, japokuwa kuna hivi vitu kidogo hapa, lakini hizi zinaonekana ni cup holder mbili, lakini kia automatically hizi hapa ni cup holder tatu. Lakini sema sasa jinsi zilivyo ni kwamba hapa unaweza ukaweka hivi vitu labda chupa au chupa ya soda, chupa ya pombe au chupa hizi kubwa kubwa. Kwa hiyo hii ndio standard kubwa. Lakini hapa katikati umetengenezewa ni kisehemu kwa ajili ya kuweka vile vikombe vidogo vidogo kwa ajili ya kahawa. Umeelewa? Kwa mfano umenunua zako kahawa, ukiweka hapa itende inamwagika, kwa hiyo unaiweka kwa hapa. So ndio maana ya hiki. Mtu mwingine anaweza asielewe, lakini hapa pia unaweza ukapafunga kama hivi, na unaweza pia ukafanyaje, ukapafungua. Hapa pia kuna kisehemu kwa ajili ya kuhifadhi labda vikoini coin, umeona, au vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikapotea, lakini pia kuna sehemu kwa ajili ya kuwashia sigara. So tuachane na hapo. Hapa tuje katika hii center console hapa, hizi button ambazo zinaonekana hapa. Okay, katika hii center console hapa, hii ya huku ya kwanza hii ni gear lever ambapo ina parking, reverse, neutral, drive, umeona. Lakini pia unaweza ukaiweka katika manual ukawa unaingiza gear manually, hiyo sio issue kwa sababu kila gari inazo. Lakini tukija katika hii ambayo inaonekana hapa katikati, hii ni button kwa ajili ya parking, umeona, ambapo ukiivuta juu unakuwa umeweka parking, ukibonyeza chini unakuwa umetoa ni parking, lakini ni parking ya hand brake. Unajua gari zingine hand brake tumeshazoea labda unavuta kwa mkono au zinakuwa ziko chini kwa mguu na kanyaga, lakini hii hand brake yake ni ya umeme. Kwa hiyo hii ndio inayokuwa inatumika kuvuta juu na ku press kwenda chini kama hivi ambavyo inaonekana. Lakini tukija hapa sasa katika hizi hapa ina modi tofauti. Naomba tuanze katika hizi modi ambazo zinaonekana upande huo huku, ambapo kuna alama ya kushuka, kuna alama ya kupandisha. Alafu hapa katikati kuna vialama fulani ambavyo vinaonyesha down and upside. Hii gari yetu ina booster au ina shock up ambazo zinapanda na kushuka. Kwa hiyo hii gari kuna sehemu unaweza ukaenda ukawa unaona kwamba sasa hapa nataka gari yangu ipande juu kidogo. Kwa maana yake utarudi katika hii button hapa, alafu utabonyeza hii button kwa ajili ya kuipandisha. Kwa utabonyeza, maana yake kule gari itakuwa inapanda yenyewe. Lakini pia kuna sehemu labda unaona kwamba unataka ukimbize hii gari, ukitaka kuikimbiza ikiwa ipo katika level ya juu haiwezi kukimbia, inabidi irudi katika level ya chini. Kwa hiyo inabidi uibonyeze hapa chini ili mradi gari iweze kufanyaje, iweze kutitia chini. Ndivyo imetengenezwa hivyo. Lakini hiki ambacho kinaonekana hapa pia hiki kinazunguka, umeona, na hiki ni kwa ajili ya kuweka katika modi tofauti tofauti. Kwa mfano ukiangalia hapa kuna barabara ambayo ina kona, kuna barabara ya kawaida. So kama gari unaendesha katika mazingira ya kawaida, modi ambayo unatakiwa kutumia ni modi hii hapa ambayo inaonekana hapa. Hizi ni modi hii ni modi kwa ajili ya barafu. Hii hapa ni modi ambayo ni katika barabara ambayo ina mipando, ina milima na inamaanisha hii hapa ni upo kama katika barabara ambayo ina changarawe polini polini, na hii hapa upo katika barabara ambazo hazijanyooka, ni kama vile tusemeje barabara fulani, labda barabara inajengwa kwa upande mmoja unakuwa upo juu, upande mmoja unakuwa uko chini. Hizi ni modi ambazo wewe dereva ndo unakuwa unabadilisha kutokana na barabara unavyoiona. Ndio kazi ya hizi modi hapa. Tukirudi katika huu usukani huku, hivi ni vitu vya kawaida vilivyoko hapa. Kuna cruise control ambapo unaweza ukaiset upande huu wa huku, lakini pia huku ina modi ambazo unaweza ukabadilisha na kutoa. Hizi modi za huku pia function zake pia unaweza ukazitumia hapa, na zote zinakuwa zina display hapa na zinakuwa zina display hapa. Kwa hiyo inategemea ni function gani unayofanya. Kuna baadhi ya function utakapokuwa unazifanya zinakuwa zina display hapa. Kwa mfano unapokuwa una change hizi modi za hapa za kutokana na barabara uliopo zinakuwa zina display hapa. So ndio hivyo. Tukija katika upande huu wa huku, hizi ni button kwa ajili ya kupokea na kukata simu, na hapa kuna voice command, na hivi vidude ambavyo kama vimeng'aa hapa ambavyo vina chrome, hizi ndio oni zenyewe ambazo nikibonyeza kama hivi nadhani unazisikia. So huu ni upande wa mbele. So hivyo ni vitu ambavyo vinapatikana katika Range Rover nyingi, lakini hata katika hii Range Rover tulionayo pia vipo. Sasa kingine cha mwisho cha hapa mbele, naomba niwaoneshe. Nadhani hapo mtaona vizuri kidogo. Mbali na hii kuwa sehemu ya katikati ambayo labda unaweza ukaweka kishoka, japokuwa ina kisehemu chake hiki cha kuwekea kishoka hivi. Kwa mfano hiki kama umekinyanyua unaweza ukaendesha ukawa umeweka hivi, sio mbaya. Lakini hapa kuna storage za aina mbili. Cha kwanza hapa katikati wamekuwekea USB port ambapo unaweza ukachaji iwe simu yako, lakini pia unaweza ukachaji iPod. Umenipata eh? Hapa pia wamekuwekea kama ki storage ambacho kinatoka, lakini hapo unaweza ukakuta labda umeweka hata kikava chako kama kinatosha hivi au coin, umeelewa. Lakini mbali na hayo, hiki ambacho kinaonekana hapa ndani, hiki ni kifriji kidogo kinaitwa cool, inaitwa nini? Inaitwa cooling box. Ni kama kinafasi kwa ajili ya kufanya vinywaji vyako viwe baridi, umeona. Kwa tuite tu ni kifriji kidogo ambacho kinapatikana ndani ya Range Rover, sio zote lakini hii inayo. Kwa hiyo humo unaweza ukaweka vinywaji vyako vinakuwa vinaendelea kupata ubaridi muda huo unaendelea na mambo yako mengine. So tuje upande wa nyuma tuweze kuangalia pia nao unaonekana vipi kabla hatujaiwasha gari yetu na kuweza kukuelezea vitu kadha wa kadha. So tuingie upande wetu wa nyuma kama ambavyo mnaona ndugu zangu. Yes, upande wa nyuma ndo kama huu. Kama tulivyosema siti zake ni leather fulani hivi ambayo ni kali sana, ambayo mimi binafsi nimeipenda. Umeona milango pia ni mizito, ina chrome, ina features za chrome ambazo zinaongeza mvuto, ina storage, umeona. Kwa hiyo inakuwa inafanya gari yako inakuwa very classic. Hapa katikati pia ina button kwa ajili ya kufanya siti zako ziweze kuchemka. Umeona, kwa hapa kuna button kwa ajili ya kuwasha heater. Lakini hapa katikati pia hii siti ya katikati watu wengi huwa wanailalamikia kwa jinsi ilivyokaa, kwa maana ya kwamba hii siti ya katikati leza yake jinsi inavyokuwaga imewekwa inakuwa iko tofauti kidogo na hiyo. Kwa mtu anayekuwa anakaa katikati sometimes anaweza kaa anaona kama hajifeel comfort sana, tofauti na yule mtu ambaye anakuwa amekaa katika hizi siti za pembeni. Lakini hii inatokana na siti hii jinsi ilivyotengenezwa. Hizo huku zimejazwa na hizo huku zimejazwa, afu hapa kama imeminywa. Lakini jinsi walivyotengeneza hizi gari kiukweli wenzetu hawakudesign sana ili mradi watu wakae watu watano kwenye hizi gari. Wamedesign watu wakae wanne. Kwa hiyo hapa katikati wamekutengenezea mazingira ili mradi wewe mwenyewe usio unaitumia hii siti ya katikati iwe ni sehemu ya kuiacha kama mna relax, mnakuwa mnapiga stori mbili tatu. Lakini katika mazingira yetu ya Afrika siti lazima zijae na tunakuwa bado tunaona kama hatujaenea. So kwa upande wa vitu vya kawaida headroom ipo ya kutosha. Naomba tuje katika vitu vingine, matatizo na faida za kumiliki gari kama hii hapa. Sasa watazamaji wetu, kila gari hata liwe la pesa ngapi linakuwa lina faida zake na linakuwa lina hasara zake.
Na katika ununuaji wa magari unatakiwa uangalie vitu ambavyo ni vya hasara, ili kabla hujanunua gari usije ukaingia katika matatizo, na hiyo ni moja ya kazi yetu ambayo sisi tunaifanya. So tunataka tukuelezee matatizo manne ambayo ni common katika modeli nyingi za Range Rover au Discover kwa sababu zinafanana hivyo vitu. Cha kwanza, hizi gari tatizo la kwanza huwa zinakuwaga zina leakage. Hiyo leakage yake inakuwaga katika upande wa engine, ambapo kabla ya mtu kununua, aidha kama ni showroom au kama unaagiziwa, wale waagizaji wako wanatakiwa wa verify kutokea kule kule inakotoka kwamba gari haina leakage yoyote. Lakini hata kama leakage ipo, unatakiwa uangalie ni leakage ipi, kwa sababu unaweza ukashinda kununua gari kali kama hii hapa sababu ya leakage, kumbe ni leakage ambayo ungeweza kuitumia labda kwa shilingi 500,000 au milioni 1 kuweza kuirekebisha. Lakini ni moja ya tatizo ambalo huwa linakuwepo katika hizi gari, kwa sababu mara nyingi hizi gari tunazileta zikiwa ziko used, ambazo zimekwisha kutumika Ulaya, kwa hiyo zinakuwa zina baadhi ya hayo matatizo. Lakini tatizo la kwanza la Range Rover huwa ni oil leakage. Hiyo ni tatizo la kwanza. Tatizo la pili tunaliita suspension problem. Sasa suspension problem, hizi gari zetu kama tulivyotoka kusema ni kwamba ni gari ambayo inapanda juu na kushuka chini. Kwa hiyo ina suspension ambazo zinaiwezesha yenyewe kuweza kunyanyuka na kushuka chini. Sasa hizo huwa zina suspension cha kwanza zinatokea hapa, baadaye tutanyanyua gari yetu tutaweza kuiona jinsi inavyonyanyuka na kushuka. Sasa hizi suspension problem huwa inatokana na compressor zake kuwa zimekufa au zimeharibika. Kwa hiyo moja ya testing ambayo unatakiwa kuifanya unapokuwa unataka kununua Range Rover, unapokuwa umeiagiza au unapokuwa imefika, cha kwanza unatakiwa uiwashe. Ukisha kuiwasha unatakiwa utesti kwamba je, suspension zake je zinafanya kazi, zinaipandisha gari na zinaishusha. Ukishaona zinaipandisha gari na zinaishusha katika standard, kwa sababu unaweza ukaiwasha zikawa zinapandisha kidogo afu zina stuck, lakini zinatakiwa zipande, kama zinapanda zipande, kama zinashuka zishuke, manake gari yako iko okay. Lakini ni moja ya matatizo ambayo huwa yanakuwa katika Range Rover. So naomba tuiwashe gari yetu na tuweze kupandisha suspension, tuweze kuona zinapandaje na kushuka. Okay, sasa nataka tuwashe gari yetu ili tuweze kutesti suspension au vipi? So kama hapo tumekwisha kuwasha suspension na nili gari yetu pandisha. Kwa hiyo kama hapo. So baada ya kuwa nimekwambia mambo machache sana kuhusiana na hii gari yetu ambayo tulikuwa tumeileta, tumeshaifikisha kwa mteja wetu na tayari imekwisha kusajiliwa, naomba nikwambie kwamba gari hii hapa ni gari ya diesel, kwa hiyo ni diesel engine ambayo ina cc 2990 ambayo tunaita ni cc 3000 au ni 3.0 liter. Gari hii hapa ni gari ambayo ina turbo mbili ambayo tunaita ni twin turbo, kwa hiyo ni gari ambayo ina nguvu. Hizi ambazo zinaonekana pembeni hapo unaweza kuhisi kama ni urembo, lakini huu sio urembo. Hizi hapa ni vent kwa ajili ya kuingiza hewa ndani ya gari. Bajeti ya gari hii hapa inaanzia milioni 50 mpaka milioni 60. Inategemea gari yako iko katika specification gani, lakini pia inategemea gari yako ina mbwembwe ndani kiasi gani. Naomba nisikuchoshe. Kwa wewe ambaye unahitaji kuagiziwa gari nzuri kama hii hapa, usisite kuchukua namba zetu, zinapatikana chini kwenye maelezo. Lakini pia kwa wewe ambaye unahitaji gari model tofauti na hii hapa, pia usisite kuchukua namba zetu, zinapatikana chini kwenye maelezo. Sisi ni waagizaji na wauzaji wa magari na pia tunafanya biashara mbalimbali pamoja na clearance ya mizigo mbalimbali katika airport ya Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam pamoja na mipaka yote ya Tanzania. Till next time, ulikuwa na mimi Mr. SABYY, nyuma kamera alikuwepo J Wine. Ciao.
Wewe. Yeah, ewo. CAIRO INTERTRADE, niamini hao ndo wakali wa kukuagizia kila mizigo hadi magari. Kila chocho kuna pini, tupe posho uende mjini mteja, jisikie mfalme, we gon' get it. Na nataki kuendesha gari ya ndoto zake, tupe kazi tuilete gari ya ndoto zako. Kampuni ziko nyingi, la Cairo ina raha yake, ukiagiza wiki haikati, kila mteja anapata mzigo wake. Clearing and forwarding, all of those we care. Kwenye mitatu naaminika, mteja tuwezi mwongopea. Still growing, tuna branch hadi mpakani mwa Uganda. So CAIRO INTERTRADE kwenye zikazi mwite kamanda.
Jisikie mfalme, jisikie mfalme, jisikie mfalme, jisikie mfalme.
Karibu CAIRO INTERTRADE. Grrr, pa, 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 pa.